Lakini sema vile vile aliye Mkatoliki wa kweli, aliye Mkatoliki wa kweli anazo sifa nne za Mkatoliki wa kweli. Sifa ngapi? Sifa nne. Mkatoliki wa kweli, sifa ya kwanza ni yule anayependa kusali. Anayependa kusali. Asali kule nyumbani sala ya jioni. Asali kwenye jumuiya. Asali kanisani. Apokee sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu. Asome maandiko matakatifu. Ni yule anayependa daima kuwasiliana na Mungu na hasa kujali roho yake. Sifa ya pili ya Mkatoliki wa kweli ni yule anayetambua kwamba yeye ni mwanafunzi. Yeye ni mwanafunzi. Na kwa mwanafunzi anahitaji kuelimishwa kwa njia ya maandiko matakatifu, kwa njia ya semina, kwa njia ya makongamano, kwa njia ya mafungo, kwa njia ya mahubiri, mafundisho mbalimbali. Atambue yeye ni mwanafunzi. Ukidhani kwamba unajua, wewe si Mkatoliki wa kweli. Kumbe tumeandaa semina hizi ili kuwahakikisheni kwamba ninyi ni Wakatoliki wa kweli na ufike. Usipofika maana yake unadhani kwamba unajua. Na Hosea atuambia watu wangu wanaangamia kwa sababu nini? Nimeshangaa kweli, nimeenda kwenye hizo semina, baadhi ya viongozi wa jumuiya siwaoni. Ni ajabu kweli, siwaoni. Sasa anapokosa mtu mmoja maana yake ni nini? Watu wote hata tembea pamoja. Kanisa la Kisinodi tutembee pamoja. Tutembee pamoja. Sifa ya tatu, Mkatoliki wa kweli ni yule ambaye anayetambua kwamba anapaswa kuwa mkarimu. Kuwa mkarimu kama Mungu alivyo mkarimu. Mkarimu kwa vipaji Mungu alivyokupa. Mkarimu kwa mali ulizopewa, kwa vile mahubiri leo hii. Mkarimu kwa afya yako. Mkarimu kwa Mungu kwa muda Mungu aliyokupa. Amekupa masaa 24. Masaa mangapi unatumia kwa ajili ya Mungu? Wewe mkarimu kwa Mungu kwa vyote alivyokupa, na hata wewe mwenyewe wewe mkarimu kwake na kwa jirani yako, na hata kwa muda Mungu aliyokupa. Usidhani kwamba muda ni wa kwako. Wewe mkarimu kwa Mungu kama Mungu alivyo mkarimu. Wewe mkarimu kwa kanisa na kwa jirani zako. Na sifa ya mwisho ya nne ya Mkatoliki wa kweli ni yule anayependa kuinjilisha. Nimebatizwa nikahubiri habari njema, au natuma kutangaza habari njema. Niinjilishe. Nitainjilishaje mimi? Asi nitembee kwa wenzangu. Bwana, leo ni Jumapili, twende kanisani. Bwana, leo ni Jumamosi ya saa twende kwenye sala. Bwana, twende kwenye semina, twende kwenye makongamano. Bwana, habari njema, wewe ni mdhaifu, ni mkosefu, ni msuria, funa ndoa. Niinjilishe tena kwa matendo yangu na kwa maisha yangu niinjilishe, kwa tabia yangu niinjilishe, kwa mdomo niinjilishe. Wewe ni Mkatoliki wa kweli. Sifa ngapi nimesema? Sifa nne. Anayesali, anayetambua yeye ni mwanafunzi, aliye mkarimu na anayeinjilisha. Sasa lengo la semina hizi ni kuwakumbusha hayo. Kumbe naomba ndugu zangu, tumepanga semina hizi kimitaa. Tukimaliza tutaenda kwenye vigango. Tukimaliza tutaona kongamano kubwa kabisa, pengine mwezi wa 11, 12. Lakini lengo ni kutuandaa kiimani. Mtaa wa kanisani na mtaa wa makao mapya hamjapanga ratiba. Naomba ratiba hii nipate wiki hii. Tumsifu Yesu Kristo. Naelewa.